Afya ni maarifa. Utakapokuwa umesubscribe kwenye channel hii, maana yake inakuwa ni rahisi kuwa unapata makala ambayo itakusaidia kwenda kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu uko hapo leo kwa sababu hujui cha kufanya, huna maarifa yoyote, na umekuwa ukielekezwa mambo machache ambayo pengine na yenyewe umekuwa uyafanyii kazi. Kwa hiyo kwa nini unapata changamoto ya choo kigumu? Unapata changamoto ya choo kigumu kwa sababu umejikita kula vyakula ambavyo vimekobolewa, haviko katika mfumo nyuzi lishe. Kwa hiyo vinakwenda kunyongonyeza kuta za tumbo, hatimaye unaanza kupata choo kigumu, unapata vidonda vya tumbo. Sasa hivi umeota vinyama chini ya haja kubwa, umeota bawasiri. Hebu badilisha, anza kula mboga za majani, kula sana papai, kula kabechi, kula vitu hivyo vitaweza kukusaidia kwenda kujenga mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, na choo yako itaanza kuwa na maji maji, maana yake hutotumia nguvu kubwa tena kujikamua, kujisaidia. Ukitumia kinywaji hiki kwa ufasaha, maana yake inakuwa ni rahisi kuweza kupambana na changamoto ya choo kigumu. Kinywaji hiki mtu yoyote anaweza akafanya, haijalishi huko sehemu gani, huko kijijini huko mjini, unaweza ukachukua na ukakifanyia kazi na ikikusaidia. Kinywaji hiki ni rahisi sana kuandaa. Tafuta karoti 10, then andaa maji kiasi cha nusu lita. Saga zile karoti vizuri kwenye blender. Baada ya hapo weka maji sasa. Hakikisha karoti unaziosha, unaziondolea mchanga ili kuepusha kuja kunywa uchafu. Kwa hiyo zioshe vizuri, katakata, tia katika blender, zisage. Baada ya hapo weka maji sasa kiasi cha nusu lita, then baada ya hapo chuja. Juisi hii utakuwa unatumia glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, glasi moja jioni. Ikiwa mazingira uliopo hayakuruhusu kutumia juisi mchana, maana yake unaweza ukaitumia usiku, unaweza ukaitumia asubuhi au ukaitumia na usiku unapokuwa umerudi kutoka kazini. Fanya zoezi hili kwa mwendelezo, kwa sababu hujaanza kupata choo kigumu leo wala jana, umepata choo kigumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kulikava inahitaji uwe na mwendelezo na kuendelea kuviacha vile vyakula ambavyo vimekuletea changamoto ya choo kigumu. Punguza sana kula chipsi, punguza sana kula ngano hizi kama ambavyo nilikuwa nimesema, punguza chapati, mandazi yapunguze, tambi, punguza kula tambi, kwa sababu unapoendelea kula vyakula hivi havina nyuzi lishe ndani yake ambayo zinakwenda kusaidia kujenga mfumo mmeng'enyo wa chakula. Ukiwa umebadilisha utaratibu wa chakula, ukala hivi vitu ambavyo nimekudirect, maana yake inakuwa ni rahisi kuweza kuondoa changamoto hiyo. Naitwa Dr. Mbeki. Kama unahitaji ushauri, unahitaji nikushike mkono, nikupe mwongozo namna gani sasa, inawezekana umekwisha athirika kwa kiwango kikubwa, umekuwa na changamoto ya choo kigumu imekusababishia kuwa na tatizo la bawasiri. Sasa kuondoa bawasiri, huwezi ukaondoa bawasiri kwa kinywaji cha juisi hii, badala yake utapata choo kilaini. Hii ni hatua ambayo itamsaidia kwa mtu ambaye alikuwa anakwenda kuelekea kupata bawasiri, kwa sababu ataweza kutibu choo kigumu, maana yake atakuwa ameepukana na bawasiri moja kwa moja. Lakini kama tayari umekwisha pata vinyama chini ya haja kubwa, umekwisha athirika, una kinyama kinatoka na kurudi, maana yake wewe unahitaji ushauri kwanza kwa karibu, na unahitaji kupata tiba ambayo ni ya uhakika itakayoweza kwenda kuondolea kuanzia chanzo cha tatizo. Watu wengi wamekuwa wakikata bawasiri kuanzia nje. Kumbuka changamoto hii haiko nje tu peke yake. Changamoto hii imeanzia kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo kama una vidonda vya tumbo, ni lazima utibu kuanzia vidonda vya tumbo. Umeona? Kwa hiyo ni lazima uende ukajenge mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kama kuna uvimbe ndani ukautibu, lakini unapoukata uvimbe kwa nje, maana yake ndani bado mbakiza mizizi. Bawasiri itaendelea kuwepo, baada ya muda vinyama vitatoka tena nje. Kwa hiyo utakuwa unatwanga maji kwenye kinu, kitu ambacho hakitakusaidia. Fanyia kazi zoezi hili. Unaweza ukapiga namba hizi ambazo ni 0764 233 411. Piga namba hizo utaweza kupokelewa na kupewa ushauri. Kama kuna chochote ambacho unahitaji kuuliza, usiache kupiga ili uweze kupata maelekezo na usimamizi maalum kama ukiuhitaji. May God bless you. I'm out. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii uwe mtu wa kwanza kuwa unapata makala nzuri kama hizi. Kumbuka nimesema mwanzoni, afya ni maarifa. Ungekuwa na elimu hii toka mwanzo, manake ingeweza kukusaidia kukuepushia kupata changamoto ya bawasiri au changamoto ya choo kigumu ambayo umekuwa nayo sasa hivi kwa kipindi pengine cha muda mrefu.
Weka bidii, fanya kila siku, fanya kila siku, usichoke, kwa sababu ukichoka ugonjwa hautakuacha.